Asante na Mungu akubariki kama ambavyo umekuwa mtii na mfuatiliaji mzuri wa Chomoza ya Clouds TV. Tulitangaza pale awali tukiwa na Evans na Sam kwamba dokta yupo na amefika hapa, na dokta katukumbusha kitu cha ajabu sana tukiwa off air hapa na Sam kuhusiana na mawazo. Mungu akubariki sana dokta.
Yeah. Karibu brother.
Karibu Dokta.
Karibu.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara mwisho tuwe pamoja tulikuwa tunatia msisitizo kuhusu mwanamama ambaye ni negative kuwa na umakini katika danger zone zake ambako hekima inahitajika. Kumbuka tulisisitiza ya kwamba palipo na nguvu yako ndipo hapo udhaifu wako ulipo. Tajiri hatari kwake, sekta hatarishi ni utajiri wake, na maskini sekta hatarishi ni umaskini wake, and vice versa. Umaskini ndio unaweza kumfanya mtu awe tajiri, utajiri ndio unaweza kummaskinisha mtu. Ukiwa mgonjwa, uponyaji ndio lengo lako, na ukiwa na afya njema, ugonjwa unaweza kukushika wakati wowote. Kwa hiyo dunia hii ni vice versa. Leo tunaendelea kusisitiza kwake mwanamama tukisema hivi. Ni nyeti, wiki iliyopita tulisema mwanamama inabidi awe makini kwa sekta yake ya kunena, kuongea, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuutter. Kwa nini tuasisitiza? Tulisema mama akikaa sawa, baba anakaa sawa. Kwa lugha nyepesi, mwanaume akikaa sawa, mwanamke amemweka sawa, na mwanamke akiwa sawa, mwanaume amemweka sawa. Kila mmoja anamtegemea mwenzake ili awe stable, kwani upande wa kushoto ndio unao determine balance ya right, na right na balance ina determine balance ya left. Kwa hiyo ukisema mmoja huko umelemaa, ndio tunaongelea ulemavu tayari. Upande mmoja ukiwa na dosari, ulemavu upo. Mkiwa katika mahusiano, mwanaume yuko sawa, mwanamke yuko sawa, ni ulemavu tayari. Mwanaume akiwa sawa, mwanamke yuko sawa, ni ulemavu tayari. Kila mmoja inabidi awe ana play role ya kumbalance mwenzake. Kwa hiyo mwanaume usiwe unashangilia tunapomwongelea mwanamke kwamba wanawake hawa wakome, msikilize, waambie. Stability ya mwanamke inategemea pia na wewe mwanaume, na stability ya mwanaume inamtegemea mwanamke. Bwana sasa tusomee pale kitabu cha waraka kwanza Petro sura ya 3 mstari wa 7 ili tutiririke tuelewe. Mwanamama inabidi uplay ukae mkao upi mume wako awe sawa, umusaidie msije mkalaaniwa kwa pamoja. Karibu brother.
Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 na mstari ule wa 7.
Yes.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Naomba urudie paragraph hii ya mwisho.
Na kama warithi wa pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Kusizuiliwe.
Na inabidi mwanaume afanyeje kwa mwanamke?
Inabidi mwanaume akae na mke kwa akili, lakini kumpa heshima
Yes.
kama chombo kisicho na nguvu.
Kama chombo kisicho na nguvu, sio kwa kuwa ni chombo kisicho na nguvu, lakini kama chombo kisicho na nguvu.
Chombo kisicho na nguvu. Sio ni kama.
Tafsiri imeleta balaa kwa wanaume wengi na matafsiri ya watu wa dini ambao hatulengi kuwa watu wa roho, tunakaa kimaandiko, hatusomi mafunuo ipasavyo. Watu wengi wanatafsiri mwanamke ni kiumbe dhaifu. Udhaifu wake unapimika vipi? Kwa misuli? Kwani nguvu iko kwenye misuli? Muhammad Ali alikuwa boxer mzuri sana, lakini hakuwa na biceps kubwa, alikuwa atishii. Mwaka 74 walipigana hapa Zaire, yeye na George Foreman. Muhammad Ali alimshinda George Foreman, lakini Muhammad Ali alikuwa na nguvu katika fikra, alikuwa na nia ya kupigana. Nguvu sio misuli.
Nguvu iko ndani, misuli ni kani kwa lugha ya Kiswahili, lakini strength ni mental. Mwanamke sio kiumbe dhaifu, sio mdhaifu, lakini mwanaume umlinde, umheshimu, umtunze kama, soma hapo tusiongezee sisi.
Kama chombo kisicho na nguvu.
Mfano wa chombo kisicho na nguvu, kioo, fragile. Manake hapo ni metaphor. Unavyotetemekea kioo, unavyolinda kioo kwamba kisivunjike, unaandika unaposafiri kwamba ni fragile. Ndugu mtazamaji, mwanamke sio kiumbe dhaifu. Na we mwanamama unayetutazama sasa hivi, usijidai kwamba mimi ni kiumbe dhaifu kama dini haswa inavyosisitiza kumweka pembeni, kwa sababu mwanaume anaweza akang'oa miti, anaweza akafanya kitu ni Mungu alifanya hivyo. Mwanaume ana misuli kwa sababu ni mpanzi, lakini mwanamke sio mdhaifu. Angekuwa mdhaifu, shetani asingekwenda kwake. Wamesema kama
Ina fumbo hiyo.
kioo ni dhaifu, lakini kuna vioo ambavyo ni bulletproof. Wakiwa wanasafirisha watasema ni fragile. Kuna kioo bulletproof, uweze ukavunja hicho kioo kwa ngumi, lakini still ni kioo. Ukiona kwa macho ni fragile. Wanaume wengi katika dunia hii, maombi yetu hayajibiwi kwa sababu hatuwaheshimu wake zetu. Naomba Brother Sam Sesali urudie pale cleanly. Nilivyokupa mstari hiyo kabla ya kipindi ulielewa tofauti. Siku zote unasomaga, lakini leo umesikia tofauti. Biblia ni actuality. Mimi nasoma Biblia kila mwaka, lakini ni kipya, ni mpya tu. Kwa hiyo naomba urudie hapo na sisi tutegee sikio. Anza mwanzo taratibu, paragraph after paragraph, ili tupate picha, ili mwanamama na wewe pia uelewe ya kwamba ni wajibu wako kutokumwachia mwanaume asikuheshimu. Mwanaume asipokuheshimu, maombi yenu hayatajibiwa na mtalaaniwa wote, mtateseka kwa pamoja. Wajibu wa mwanamke pia ni kumwezesha mume wake kumheshimu. Heshima sio zawadi, inabidi iwe stahiki. Inabidi yeyote anayedai heshima ana tatizo. Ukiona mtu anayewaambia kwamba mimi ni bosi wako inabidi niheshimu, unajua mimi ni mwanasheria, nimesomea sheria, maana yake ana mashaka na yeye, ana tatizo na yeye. Ukijua wewe ni mwanasheria, prove it. Ukijua wewe ni bosi, prove it.
Hamjui mimi baba yenu.
Maana yake hapo baba umeisha feli. Heshima sio zawadi, ndugu mtazamaji. Heshima ni stahiki, inabidi ustahili. Bahati mbaya mwanamke asipoheshimika, maombi hayatajibiwa, na kama maombi hayatajibiwa, mwateseka wote, balaa kote kote.
Nateseka wote.
Kwa hiyo mwanamke inabidi akae mkao wa kupata heshima kutoka kwa mwanaume, la sivyo ni balaa kwa wote.
Yeah.
Naomba brother turudie hapo tupate mwanga.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7.
Ndio.
Kadhalika ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili,
Sawa.
na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Maanake ndugu zangu, ndugu mtazamaji, tunakwenda kufunga chakula na sisi ambao tunafundisha maandiko, we don't pay attention, kwa sababu unajua daktari anatarajia wagonjwa wawepo. Ndio imekuwa vice versa na leo. Ilitakiwa iwe furaha tele mtumishi wa Mungu kwa mfano akiona mtoto yeye amemlea katika imani alafu amekomaa, anamruhusu aende kuanzisha huduma kwingine. Lakini sasa hivi ni vita, watu wote inabidi wakae hapo hapo. Tunakuwa tofauti na wa hospitali hakuna. Pasipo na wagonjwa kazi yako hamna. Yesu alisema mimi nilikuja, nilitumwa na Baba nami nawatuma. Kanisa ni la mitume, lakini wangapi wanatumwa leo?
Kama sio uasi. Ndio maana utakuta watu hawashikiki. Mtu akiwa anaongoza huduma yake ni ya kwake, yeye ndio bosi. Wanaweka picha yake, bonge la picha, kwa sababu Yesu picha haikuwepo. Wanaweka picha ya mtu huyo, yeye ndio mkurugenzi pale.
Ya mtumishi pale.
Mwingine anaweka na yeye na mume wake na mke wake, wanasimama hapo, ni huduma yao, maana yake wao ndio maarufu pale. Sasa hapo ni mali yao. Tetesi haikosekani katika Biblia, kwani hata Ibilisi tetesi zake zote zinatokea kwenye maandiko. Lakini ndugu, inabidi uwe honest. Kanisa ni la kitume. Hatujatumwa leo sisi, tumetumwa kwa sababu wengine walitumwa na sisi tumetumwa. Sasa source ya utume sio leo, inabidi kuzingatia tangu awali. Na mimi na appreciate hiyo sana kwa ndugu zetu Waislamu, wanazingatia source yao. Hawakaenda purukushani ya mambo mapya, wanazingatia source ile ile, wanatilika nao. Lakini kwetu sisi ambao tunasoma Biblia ndio vurugu mechi kubwa, kisa tulisahau kwamba kanisa ni la kitume. Ndio maana utakuta kiongozi akifa tu kanisa pia linakufa. Makanisa yanatambulika kwa majina ya viongozi wao. Umeona?
Yaani kama church inaitwa Mwakasafyuke haijulikani Mwakasafyuke, inaonekana ni la Gondwe.
Ehe. Kwa mfano, sio majina ya kweli lakini usitaje majina ya watu kweli.
Yes.
We are here to judge. Tuko hapa tuna present message. Mwendelezo ule, unajua tafsiri tunao tafsiri mbovu, ili tuendelee kuwa na wagonjwa, tuendelee kuwa nao kwa sababu wasipokuwepo huduma hakuna. Lakini the veracity, ukweli wa maandiko inabidi ubaki ukweli tu. Sisi sote tunapita, ndugu mtazamaji. Hata wewe unaotazama unapita, sisi sote tunapita, lakini neno la Mungu linabaki. Kwa hiyo usimanipulate neno kinyume, uwe makini unaposoma. Sisi tumesoma hapo.
Yes.
Miaka nenda rudi, tunajua mwanamke ni kiumbe dhaifu, lakini haijasemekana hivyo. Anasema mwanamke kiumbe dhaifu, udile naye kama dhaifu, kama chombo, sio kiumbe. Chombo ni mfano. Chombo dhaifu na deal nayo vipi? Uko makini, ni surface.
Lot of care.
Thank you.
Umakini. Yes.
Unajua kidondoka hapa tayari.
Tayari. Ukibeba sahani ya udongo na ya plastiki, plastiki utapiga hata teke. Lakini hii pia ina value.
You see? Kwa hiyo ndio point hiyo. Watu wengi tunafikiri tumerogwa na familia, sasa tunatafuta watesi wetu wako wapi, mwisho wa siku balaa lake. Kumbe we mwanaume haumheshimu mke wako, ndio maana maombi yako yasikilizwi. Na we mwanamama umsaidii mume wako, ukae mkao wa heshima ili akuheshimu. Unakuwa kizuizi wewe mwanamke. Mwanamama unafanyaje? Kwa sababu mwanaume amepewa wajibu wa kukuheshimu, lakini na wewe usiwe stumbling block, usiwe kizuizi kwake kwamba inabidi aniheshimu. Inabidi na wewe ukae mkao wa kuheshimika. Mkao wenyewe ndio tunaongelea hapa. Tulisema dhibiti ongea, leo tunaongelea sasa sikio. Aliyedhibiti ongea ni yule ambaye ni msikivu. Ili nitoe pumzi ya kuongea, inabidi niingize pumzi ya kupumulia. Ukiwa unaongea auingizi pumzi, unatoa. Ukiwa unaimba sauti, kuna wakati vituo vya kuchukua pumzi ili uimbe tena. Na wale ambao ni producer wa muziki wanajua vizuri, mwanamuziki wa kweli anachukulia sauti yake, anachukua pumzi ndani ya beat. Kwa hiyo hiyo hapa inaweza ikarekodiwa hivyo hivyo na baki kwenye studio. Lakini wachache wanafanya hivyo, wataalamu wanaweza. Lakini wengi anachukulia pumzi shagala bagala, inabidi wamuedit, wakate sehemu alikochukulia pumzi. Unasikia mtu anaimba lakini hausikii alichukulia wapi pumzi.
Ni muhimu mno kuelewa kwamba sehemu ya mwanamke pia nguvu yake ilipo ni masikioni. Mwanamke ana uwezo mkubwa wa kusikiliza na kusikia kuliko mwanaume.
Mm.
Ndio maana vitengo vyote vya imani wao ndio wengi. Mwanamke anasikia na anazeekea sikioni.
Mm.
Mwanamke anaanza kuzeeka masikioni, anaanza kufeli kusikia vizuri, na mwanaume anaanza kuzeekea machoni, kwani umakini wa mwanaume ni macho. Mwanamama, jikite kuwa msikivu, utajijengea heshima. Bahati mbaya leo katika generation ya sasa hivi watu wanadai equality bila kujua hata wanaume tangu zamani walikuwepo waliokuwa wanaelewa balance, walikuwa wanasikia wake zao, walikuwa wanaelewa na wake zao, wanaishi vyema na wake zao, ijapokuwa walikuwa wachache. Sio claim, sio madai ambayo inabidi mtu upiganie, lakini inabidi uwe stahiki. Mwanamke msikivu ana uwezo mkubwa wa kuelewa, na ukiwa na uwezo wa kuelewa utapunguza umeme kwa uthabiti wake, utapunguza umeme ipasavyo kwenda kwa watoto wakiwa bado tumboni, kuelekea kwa jamii, kuelekea kwa familia, utapunguza umeme ipasavyo ukiwa msikivu. Ndiko kuna umakini. Mwanamke mwenye heshima ni msikivu. Katika jamii ya leo, mwanamama amekaa mkao wa kusikilizwa, sio mkao wa kusikiliza. Utakuta madai unisikii, nikisema usikii. Mwanamke ndio anasema hivyo. Una muda na mimi nikiwa naongea, una muda na mimi. Mwanamama nakusii uelewe ya kwamba kudeka ni kitengo chako. Wewe sio mtu wa kuongeaongea sana, utapunguza joto, kwani pumzi ikiwa contained zaidi ndani ya mwili, joto bado natunza, viungo vyote vya kwako vitakuwa bado na uimara. Ukishika ngozi yako nasikia bado kama bikira, ulainiki wepesi. Lakini ukiwa unaongeaongea sana utazoofika wepesi. Kwa kadri unavyo contain hewa ndani mwako, una contain nguvu yako pia. Andiko anasema hata mpumbavu asipoongea anahesabika kama mwenye hekima.
Anaonekana
Yes.
Usizani watu watakuheshimu kwa sababu unaongea sana. Hapa Chomoza tunaongea mara moja kwa wiki. Ndio maana segment hii ina hadhi.
Mm.
Ingekuwa imezoeleka, I don't think ingekuwa na hadhi yake. Fungua masikio mwanamama. Kukaa kimya muongei ni sehemu ya kuboreshwa. Utakuta watu wanafundisha leo wanasema ongelea jambo, ukitaka ongelea jambo. Ndugu, Mungu alikaa kimya miaka 400 kutoka Malaki hadi Mathayo, ndo Yesu alikuja kuzaliwa sasa. Na mission ile haikufeli sasa. Kumbuka wakati wa waamuzi ilikuwa huyu anaondoka, huyu anakuja, huyu anaondoka, huyu anakuja. Suluhu ilipatikana wapi? Lakini Mungu alivyokaa kimya miaka 400 haongei chochote, hakuna cha unabii, hakuna cha nabii, hakuna chochote, silence ile.
Yeah.
Uamuzi uliokuja kutokea hapo ni ujio wa Emmanuel, Yahoshua Masha, Mwokozi wa watu, Mungu pamoja na watu, Yesu Kristo kaja.
Mm. Mm.
Miaka 400 silence.
Mm.
Sio lazima mkikaa mume na mke inabidi muongee tu. Mweza mkakaa muongee chochote. Mwanadamu yeyote ambaye ana uwezo alafu ana stress anaweza akakaa bila kufanya chochote na yuko okay. Lakini leo ni muziki. Nakaa mume na mke, huyu yuko kwenye simu. Ulikuwa unasemaje? Chaka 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 chaka. Wameisha wajibu.
Mbona nisijakwambia mjibu nani? Mbona unielewi, unisikii? Ugomvi unaanzia hapo. Huyu yuko kwenye simu, yani presence inakuwa haipo kwa sababu kila mtu anataka awe busy. Ndugu zangu,
Huyu kwenye simu, huyu kwenye mpira.
yeah, kila mmoja yuko busy na vitu vyake.
Jesus.
Mnaweza mkakaa kimya muongee chochote, lakini mko pamoja. Kitendo cha kulala kitanda kimoja tu ni impact kubwa mno, lakini hamuongei usingizini. Mmelala tu, kila mmoja analala kivyake, hakuna mazungumzo hapo.
Unasikia tu pumzi ya mwenzio.
Unasikia tu pumzi, na wakati utasahau umelala, hata pumzi usikii tena. Lakini kitendo cha kuweka miili yenu pamoja, umeme ule unatembea. Sisi ni umeme tu brother, umeme unatembea pale, connectivity inafanya kazi kati ya nini wawili. Mkikaa tu kama tulivyokaa hivi tu, ni impact kubwa electricity inavyotembea hapo. Mwanamama mwachie baba aongei kwa sababu ana mengi ya kuongea. Wewe jikite kunena tu ili uweze basi uwe makini kusikiliza na kusikia. Mwisho kwa mwanamama, ondokana na zana ya kutumia macho kama ilivyo leo, kama ilivyokuwa bustani mwa Edeni. Mwenyezi Mungu akumpa mwanamke umakini kwa macho yake. Umakini wa mwanamke kwa asilimia kubwa ulirudishwa ndani, kwani ndiye anayechagua mahusiano, ndiye anayeamua mahusiano kuanzisha. Mwanaume anatongoza mwanamke, mwanamke ndio anasema ndiyo au la.
Yeah.
Kwa hiyo anayechagua haswa ni mwanamke.
Mwanamke.
Ndio maana mwanamama inabidi uondoke katika zana ya kuleta lawama, eti mwanaume ananitesa sana. Ulimchagua, alivyokutongoza ulikubali, labda kama ulilazimika na ndugu, familia walikuingiza kwenye ndoa bila ridhaa yako, hapo na haki. Lakini kwa ulimwengu wa sasa, ulichagua, ulivyotongozwa ulikubali.
Ulichagua.
Uwezo mkubwa wa mwanamke huko ndani, ili awe achague thoroughly, aseme yes palipostahiki, aseme no pasipostahiki. Uwezo huo unajengeka ukiwa unaondokana na zana ya kwenda na macho kama ilivyo leo. Mwanamke mwenye tamaa ni sumu kwa mwanaume na kwake yeye mwenyewe. Tamaa ni kwa macho na kwa mwili, tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Tuko sambamba?
Yes.
Hawa alipoangalia tunda aliona kwamba ni nzuri, macho. Mwanaume anamheshimu mno mwanamke ambaye ana tamaa. Mwanamke mwenye tamaa ni yule ambaye anadai umeme uzalishwe kwa tamaa zake. Mwanaume ana kipato kidogo, kipato cha wastani, anataka azalishe kwa tamaa zake. Angalia ule mwenzangu ameshanunuliwa gari, mume wako hata baskeli hana, gari atanunuaje? Ndugu mwanamama, elewa kwamba tuko unique katika experience ya maisha. Ndio maana hata kuelewa hatuelewi sawa. Usiende na macho yako, nenda na umakini wako. Ndio maana wanaume leo nao wanakuwa kama wanawake. Kuna wanaume wanajifanya uso balaa, anajipakapaka vitu, yani anajikausha, anakuwa kama marehemu kwenye jeneza, wanavyopakapaka vitu fulani hivi. Unajua mambo wanaofanya, anapakapaka vitu, sijui wanapaka vitu vyeupe, wanapakapaka vitu, mtu sura inakauka, hata churusi moja haionekani.
Wanapakapaka vitu. Na wanaume wanafanya hivi, wanapaka na lipstick ili mwanamke amuone kwamba anafaa. Kumbe mtu anayetakiwa hivyo ni mwanamke. Mwanamke ameumbwa yeye kuvutia, yeye kushawishi kwa muonekano, lakini sio kushawishiwa ama kushawishika na wengine. Leo ni vice versa. Aliyetengenezwa kuwa yeye anatamanisha ndiye anayetamania. Mwanamama, una mkao wa kutamanisha, tunza mkao huo. Hata mwanamke mwenzako asikutamanishe. Wale wenye mali yao ni ya kwao. Umeumbwa kutamanisha, umeumbwa kuvutia, sio kuvutiwa. Hawa walipovutiwa tulianguka sote katika dhambi na tumelaaniwa sote. Mwanamke wa kweli ni yule ambaye anadhibiti ongea yake, ni yule ambaye yuko makini katika usikivu wake, ni yule ambaye atamani kwa macho yake, ni yule ambaye anazingatia mantiki aliyo develop kwa usikivu wake, akiongea ananena, akitazama anachunguza. Tumefika mwisho kwa leo. Ndiye mwanamke anayeheshimika, na mwanamke anayeheshimika ndiye anayeitwa baraka. Ukimpata unapata baraka. Yule ambaye anamudu ongea, msikivu. Msikivu ndio mnyenyekevu. Mnyenyekevu sio mtumwa kama tunavyotafsiri vibaya. Mwanamke gani una unyenyekevu? Unafikiri unyenyekevu ni yule ambaye anakuosha, anakuvua viatu ndio mnyenyekevu? Mnyenyekevu ni mtumishi. Mtumishi ni msikivu. Tuko sambamba?
Kabisa.
Mwanamke mnyenyekee mume, wewe unyenyekeei. Ndio maana wanawake wengi walizani unyenyekevu ni kwamba mwanaume akifanya upumbavu wote, wewe usiseme chochote, utazame tu, umenyenyekea. Ule pale unaitwa utumwa, sio unyenyekevu. Ndugu mwanababa, elewa hilo. Ndio maana sisi Afrika wanaume wengi tunalaana. Wazungu ni wajibu wa serikali kumheshimisha mwanamke kwa mwanaume. Hapa kwetu mila na desturi yetu sio hivyo. Na serikali hairuhusiwi kuingia kati, balaa litaingia katika jamii. Ulaya mwanaume na mwanamke wana ugomvi, atakayeondoka ni mwanaume, sio mwanamke. Nyumba ni ya mwanamke. Na kibiblia, kimaandiko, kimaisha, neno house ni neno la kike, nyumba ni ya mwanamke. Ukiona mwanaume anasema nyumba yangu hii, uweze ni umaskini ndio nakusumbua. Na mwanaume anayeongea hivi ana nyumba moja tu.
Hana pa kwenda.
Hana nyumba nyingine. Na ni Afrika tu. Mwanaume wa kweli akiona kwamba mambo anaondoka zake, anatoroka, baki na nyumba yako, anamwambia mwanamke hivyo. Ukiona nyumba yangu itoka, anachukua vitu vya mwanamke, anamfungia, anarusha nje. Ni Afrika tu. Angalia hali tulio nayo. Tunaendelea kuwa tunaomba kule nje. Siri zao ni nini? Wanazaa watoto wenye IQ, wanapromote akili, ubunifu. Unafikiri sisi wa Afrika Mungu ametuumba tofauti? Tofauti ni ngozi tu, lakini energy ya life inavyotembea sisi tuna interfere sana. Mwanamke inabidi awe mnyenyekevu. Badala ya unyenyekevu wake tumegeuza zana, mwanamke anakuwa mtumwa kwa mwanaume. Mwanaume anaweza kumfanya chochote anachotaka. Ndugu mwanababa, amka before it's too late. Amka. Mke wako sio mtumwa wako, ni equal partners. Umesikia hapo? Sisi sote tunahusika katika neema ile. Mwanababa, siri yako kubwa, sikilia. Ukiona mwanaume anafanikiwa mzima mzima na ana mke, anamheshimu huyo mwanamke,
Hamuogopi.
sio kumuogopa, anamheshimu.
Ogopa. Anamheshimu.
Yeah. Kuheshimu inatembea na kutokuzalilisha, Kuwa available kwake, kumtreat kama fragile, kwamba ni kitu ambacho kinaweza kikapotea wepesi.
Care.
Ndio danger iliyopo pale. Unajua mwanaume anayechiti, mwanamke anaweza kamudu. Mwanamke akiwa na chiti, mwanaume anaweza kafa.
Pressure.
Manake udhaifu wako upo kwake. Sijui kama unapata vizuri.
Yes.
Udhaifu wa mwanaume ni kwa mwanamke, lakini udhaifu wa mwanamke sio kwa mwanaume, ni kwake yeye mwenyewe.
Uko kubwa.
So it's something to consider.
It's easy.
Unapata hiyo picha?
Kabisa.
Yaani udhaifu wa mwanaume ni kwa mke, lakini udhaifu wa mwanamke sio kwa mwanaume, ni kwake yeye mwenyewe.
Kwa mke. Mwenyewe mwenyewe.
Ndio maana Adam, Hawa alikula tunda alafu akampa Adam aliyekuwa karibu naye na akala. Illustration ile sio ile tutaongelea kwa mapana, lakini sio kwenye TV, tusije tutaleta balaa. Alivyompa tunda mwanaume akudiscuss wala nini, akala moja kwa moja. Manake udhaifu wa mwanaume ni mwanamke. Ukisoma historia, waliokosa nguvu ya kiume ni wanaume, inasema wenyewe nguvu ya kiume. Manake waliokuwa na matatizo mengi ya masuala ya kimaisha katika mahusiano ni wanaume, ndio wana matokeo mabovu. Tesi dume, mara na infection fulani, mara na kuwa impotent, mara nakuwa sijui vipi, mara mwanaume tu ndio anaashiria mambo yale. Mwanamke anaweza kaa na frigidity, lakini you don't read that in the open, it's not obvious. Anayeashiria madhaifu, mabalaa yote ni mwanaume. Kwa hiyo mwanamke akicheat, maumivu ya mwanaume ni makali zaidi ya maumivu ya mwanamke mume wake akicheat. Kwa hiyo kwa sababu ni sehemu yako dhaifu, inabidi ulinde hapo.
Nisije nikaumia mwenyewe.
Ye utaumia vibaya mno.
Kwa hiyo sio kwa sababu yake, ni kwa sababu yangu.
Absolutely. Ni chombo, wanasema mtwiti kama chombo dhaifu. Ni chombo chako
Changu.
Maana inabidi ukilindi mtu aseme wewe vipi, wewe vipi? Ndio maana mwanaume ni kama bodyguard kwa mke wake. Kama mkisikia mlango unafunguka usiku, sijui vurugu, mlikuwa chumbani mume na mke, mwanamke akiwa macho atakuamsha wewe, nendo kacheki, hataenda yeye, na wewe utaenda haraka. Alafu ulinzi, yani mwanaume anavyojisikia kuhusu mke wake katika usalama ni kwamba yuko responsible.
Mkuu wa majeshi.
Hata aonekane muovu, hata aonekane mwanamama, usio na wasiwasi, mwanaume anafeel hivyo. Tuwatetee wakina baba kidogo. Baba yeyote yule, mwanaume yeyote yule yuko makini na mke wake. Nidanganye nitukane mimi, lakini sio mke wangu. Mwanaume yeyote yuko hivyo, lakini katika practicality ndo tunafeli sasa. Naona referi tayari, tuweke nukta.
Weka nukta. Weka nukta, dokta.
Tuwapenda daima. Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu, dumisha amani na upendo pamoja na uhuru wako. Viongozi wajaze hekima kutuongoza kwa usawa wa mapenzi yako na kudumisha amani na mafanikio thabiti kati yetu. Undugu uliodumishwa tunavyovuka mwaka huu, tuelekee kwa mabadiliko chanya na mafanikio kamilifu. Bwana bariki East Africa Community, Afrika na ulimwengu wote pamoja na uongozi wetu. Dumisha undugu na amani. Bwana bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Asante dokta. Mungu akubariki sana. Asante Sam Sasali.
Amen.
Mimi naomba nimpe tu Merry Christmas dokta mapema.
Merry Christmas, Merry Christmas, brother. Merry Christmas to you in advance.
Yes. Yes, yes.
It's tomorrow today.
Na
Sure.
tuna Jumapili itakuwa imebakia moja tu. Ya, Jumapili inayofuata itakuwa ni tarehe 30, I think, yeah.
Jumapili.
Yes, itakuwa tarehe 7.
Jumapili kwa tarehe 31.
Itakuwa 31, yes. Ndio maana imebakisha Jumapili moja. Kwa ndio itakuwa ya mwisho.
Kwa ajili ya nini?
Kwa mwaka 2023.
Asema kwa mwaka. Wewe sasa tu ya mwisho alikuwa ya mwisho nini? Yaani ya mwisho kwa mwaka 2023.
Unaniwahi kabla sijamaliza kusema.
Okay.
Anyways, kama utakuwa umemiss somo hili, basi tafadhali baadaye ukiingia kwenye YouTube ukatafuta Chomoza TV utaweza kulipata vizuri zaidi. Naomba tuhage, hatuna la ziada, muda umetukimbia. Sam, tuhage kabisa hapa.
Tushaga hivyo.
Tushaaga hivyo. Mungu akubariki sana, tukutane Jumapili inayofuata. Good morning.